Uwezo ni mdogo. Sisi timu yetu ilisajili, tulikuwa tumecheza hatua kubwa zaidi, tukatazama usajili tukae kimya tu, labda wanaweza kujiongeza, lakini ukiangalia sajili ya timu zote kwenye michuano ya kimataifa zote ambazo wamefanya, hakuna timu itafika hatua ya makundi isipokuwa Yanga. Hakuna.
Kwa upande wa Clatous Chota Chama bao moja, lakini pia assist
Assist 4. Bao moja, assist 4.
Mmefurahi.
Na hapo Chama amezeeka. Unajua kuna watu bwana, kuna watu wakati tunamsajili Chama wakaanza, kwanza huyo mzee tukaambia sizitaki mbichi hizi hizo, wakaenda kwanza Chama huko alipo hana furaha huko.
Ndio.
Chama sasa ambaye ni mzee na ana stress, assist 4 kamba moja. Walitoa mchezaji wa maana kweli kweli kwenye timu yao, Clatous Chota Chama, wakaenda kupigwa VPN kule Ivory Coast. Na ninawaapia kwa Mwenyezi Mungu, mwezi huu si unaisha wa 8, ukifika mwezi wa 10 kauli hii mtaisikia kutoka kwenye kinywa cha shabiki mmoja wa Kolo kwamba tunamisi sana Clatous Chota Chama. Leo nawatamkia hapa, kuna shabiki mmoja wa Kolo haitafika mwezi wa 10 hatamka kauli hii kwamba tunamisi mno Clatous Chota Chama.
Wanasema ni duka tu.
Goat. Unajua maana ya goat?
Greatest of all time.
Mbuzi. Mtu anajua sana mpira sana. Na Yanga tulimchukua kwa shughuli kama hizi. Utaka kufuzu njoo tuongezee quality tuende mbele. Tufuzu tuongezee tuende mbele. Tufuzu, hii ni mwendo mpaka finali. Kwa mwaka huu wale Mamelodi ambao walimkosa Pacome wakija tena wanamkuta Chama.
Ali mbeleni mmewekewa Benki ya Taifa ya Biashara kule Ethiopia, ndio hapo mbele yenu.
Mimi hiyo timu siijui.
Ana uwezo wa kuwazuia
Hiyo timu siijui, nisiwe mnafiki, siijui. Hiyo timu inafananaje? Mimi nitakwenda Ethiopia. Tukitoka Ethiopia leo rais ametangaza pale wa Yanga kwamba mechi inayofuatia itakuwa uwanja wa Amaan. Tunafanya mawasiliano tukacheze mechi hiyo ya kufuzu kwenda hatua makundi, itafanyika uwanja wa Amaan. Kwa hiyo hakuna story nyingine. Tutakwenda Ethiopia, tutakuja kufuzu Amaan, naenda makundi.
licha ya kwamba hawijui hiyo timu.
Sijui wao watakuwa watujua. Sasa hizi kwenye magrupu yao Ethiopia huko picha za Chama zinatumwa tu. Huyu mtu hatari huyu. Sasa unajua hawajamuona leo. Bareke. Hawajamuona Boka wa Ethiopia. Kwa hiyo kuna vitu hawajaviona. Kwa hiyo leo grupu lao kwa wanashare picha za Chama tu. Namba 17 huyu hatari hatari, namba 17. Kuna Azizi leo hajawaka vizuri. Unaelewa bwana? Kwa mpaka akija kukaa sawa Ethiopia sio timu gani? Hapo shaka sisi sio level zetu hizo. Mimi nikwambie tu kweli wala Yanga wote hawa. Hiyo sio na timu gani nayo hiyo timu?
CBE.
CBE, sasa CBE si chuo hicho.
Sisi chuo hicho.
Shinaisha na Yanga na vyuo ndugu yangu.
Commercial Bank of Ethiopia.
Bwana Ali, kuna baadhi ya wachezaji
Hiyo timu tu ya kawaida, wao usitutishe bwana.
leo hawajaonekana kama Boka,
Boka uwanja mdogo.
Yao,
Boka uwanja mdogo. Tunasubiri hatua inayofuatia Amani.
Baka.
Ndio maana tumetoka hapa tunakwenda Amani kwenye mechi hiyo kwa ajili ya kuongeza space ya Boka kwenda kupanda na kushuka. Kwa hiyo hawa Ethiopia walichokishuhudia leo watakuta version tofauti ya Yanga kule Amani.
Ona ukisema kila mechi ikichezwa Chamazi hatutamwona Shadrack Boka hapa.
Sasa itakuwa ngumu kwa sababu tunaona eneo do Boka hapa, unajua Boka nimemwambia siku ile hatua zake 6 ni sawa sawa na Ibu amefanya marathon kutoka hapa Chamazi mpaka Taifa. Ndio hatua 6 za Boka.
Hatua sita za Boka.
Hivi Ibu alienda ani Rwanda?
Ameenda.
Ameenda, yupo.
Na ameukagua uwanja.
Basi Ibwe ndugu yangu, kamera iko wapi niangalie?
Utampigia simu baadaye, utamwambia.
Hii huku
Ashimu Ibwe.
Taarifa imfikie.
Tulivyoenda Rwanda kuna mtu pale nipitie pale. Angalia tayari.
Pale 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 Rwanda.
Aangalie Rwanda pale uwanja ule wa nyuma akaangalie tayari
uliacha mazao.
Ambapo pale ulipita wewe.
ili tujue kama tunaanza kutuma Pampers au tunatuma mafuta.
Kwa hiyo ndio.